Ni katika eneo la Mung'etha, wadi ya Enoi, kaunti ya Kirinyaga, ambapo mnyama msumbufu anaua wanyama wa nyumbani. Kisa cha hivi punde ni katika boma la Judy Wanjiku Kabungi, ambapo kondoo wanne waliuawa na mnyama huyo. Licha ya kondoo hao kufungiwa vizuri, haifahamiki jinsi mnyama huyo alivyopenyeza ndani. Wanjiku alitoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyama pori KWS lichukue jukumu la kumsaka mnyama huyo na pia kuwalipa fidia walioathiriwa.
Watu wa KWS wakuja hapa haraka sana, watege hiyo, wasukue hiyo vifuko, wasukue hizo fisi zao wapeleke kwa msitu, kwa sababu hii area si ya fisi, ni ya watu. Na kama saa hii tunafikiria tunataka kulipo yetu, tunataka kutetea my sister Judy Wanjiku Kabugi, tunataka kumtetea mpaka kama serikali iko na inafikiria mambo ya watu, tulipo hiyo mbuzi yake.
Naye Steven Muriithi alisema hiyo sio mara ya kwanza kwa uvamizi huo kutokea na kulitaka shirika la KWS kuchukua hatua za haraka kudhibiti mnyama anayewatatiza kwa sasa. Anasema wanahofia maisha ya watoto wa shule ambao wanakaribia kufungua shule.
Hii ni kitu ilianzia last year. Last year hata mimi nilikuwa victim, nilikuwa affected kwangu na ikakula sungura, ikakula kuku na zingine ikaua. Then after watu wa KWS walikuja, hiyo kitu ni kama ilihama, but then imerudi tena because June this year bado kwa hii area tu na hii pande ya chini bado imekuja tena na ikakula kondoo, ikakula mbuzi. Saa hii bahati mzuri shule imefungwa, lakini in 1-2 weeks shule inaenda kufunguliwa. Kwa hivyo sasa tunataka kuuliza kwa watu wa KWS, ni watoto hataenda shule ama tutafanya nini? Juu sasa tunahofia sana, watoto wetu wengine ni wadogo, wengine wanaenda mapema sana. Kwa hivyo hii ni kitu inatia hofu sana na si kitu ya kupuuziwa. Kwa hivyo tunataka kuuliza wale wote, watu wote concerned.
Mapema mwaka huu, mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Kagaita alishambuliwa na wanyama wa mbugani na kupoteza maisha yake siku ya pili. Isaac Musyoka, Undugu TV.